Katika maisha yako usikate tamaa. Kwa hiyo kuna muda fulani ambao unafika katika maisha yako, kuna vipindi ambavyo vinaumiza sana. Unaweza ukaanza kufanya biashara, lakini kuna kipindi ambacho huwa unapitia katika maumivu makali. Unategemea kwamba upate faida, unakutana na hasara. Unategemea uinuke, unakutana na kuanguka. Kwa hiyo kwenye biashara kuna kitu kinachoitwa anguko la kibiashara. Unaanguka kabisa. Sasa utakapoanguka usiwe ni mtu ambaye unalaumu. Ndiyo unaweza ukajilaumu, lakini usijilaumu sana. Inabidi uinuke, uangalie wapi umekosea. Maana kuna sehemu ambayo ulikuwa umekosea, kuna sehemu ambayo ulifanya visivyo sahihi, ndiyo maana ikakuletea hayo matokeo ambayo sio mazuri. Unapokutana na matokeo ambayo sio mazuri katika biashara yako, unapokutana na matokeo ambayo sio mazuri katika kazi zako, unapokutana na matokeo ambayo sio mazuri katika maisha yako, sio mwisho. Ndio maana unaweza ukafanya mtihani ukafeli ukapata sifuri, lakini sio mwisho. Unauhitaji tena wa kuendelea kujifunza zaidi, kujifunza zaidi. Unavyojua utapotokea mtihani unaweza ukafaulu. Usikate tamaa kwa sababu ya changamoto ambazo unakutana nazo.